Na Wizara ya Mambo ya Nje ya China imesema leo kwamba mazungumzo ya simu baina ya marais wawili wa China Xi Jinping na Donald Trump wa Marekani yalikuwa mazuri. Msemaji wa wizara hiyo Lu Kang anasema viongozi hao wawili wanadhani kuna haja ya kuimarisha zaidi ushirikiano wao wa kibiashara. Maelezo hayo yanafuatia ujumbe wa Twitter uliotolewa na Trump kwa njia ya Twitter kwamba mjadala wa kibiashara kati ya nchi yake na China unaendelea vyema na kwamba anatarajiwa kukutana na Xi pembeni ya mkutano wa viongozi wa mataifa tajiri duniani maarufu kama G20 baada ya viongozi hao kuwa na mazungumzo chanya kwa njia ya simu. Mapema, Waziri Mkuu wa China Li Keqiang alisema mjini Beijing katika mkutano na ujumbe wa Marekani unaoongozwa na Seneta Lamar Alexander wa Marekani kuwa Marekani na China hazina budi kupata ufumbuzi wa migogoro yao kwa njia ya mazungumzo ili kuendeleza uhusiano wao. Alisema licha ya mivutano ya hapa na pale, nchi hizo zimeendelea kushirikiana katika miongo minne ya uhusiano wao wa kidiplomasia. Lakini aliongeza kuwa lazima nchi hizo ziheshimu na kuzingatia maslahi ya kila mmoja na kutafuta ufumbuzi wa pamoja katika migogoro inapotokea, hali ambayo haikuwa faida kwa nchi hizo tu bali dunia nzima kwa jumla. Seneta Alexander wa Marekani alisema Marekani na China ni washindani, sio maadui, kwa sababu wana maslahi mengi ya pamoja kuliko tofauti.